Tumepata wasaa pia wa kuweza kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao wameweza kushuhudia tukio hili la kuapishwa kwa wabunge hawa wawili, na wameweza kueleza yale ambayo wameweza kuyaona, na zaidi wakiweza kueleza kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa Spika Ndugai zaidi kuhusu hawa wabunge 19 ambao waliweza kuapishwa hivi karibuni, na kusema kuwa chama chao hakijatenda haki kwa kuweza kuwanyima hizo nafasi ambazo waliweza kuzipata.
Ukweli ni kwamba tumetunga kanuni mpya. Hili bunge ni bunge la 12. Na historia ya bunge, bunge linapokwisha linaisha na mambo yake yote. Yaani mpaka kanuni mnaanza upya. Hata kama mbunge ulikuwa mwenyeji, ndio maana hata wabunge wa siku nyingi tunajaza fomu. Yaani huwezi kusema kwamba nilikuwepo kwenye utaratibu wa bunge. Kwenye bunge hakuna hiyo. Bunge likishaisha linaisha na kila kitu. Hata kama umeshinda mbunge wa miaka 20, ukija hapa utaleta picha, utaweka vidole gumba, utasaini, utafanya kila kitu. Kwa hiyo tumetunga kanuni mpya ambayo mbunge, yani hili lote ni eneo la bunge. Ni eneo rasmi la bunge na mbunge anatakiwa kuwa nadhifu anapokuwa ndani ya eneo kama hili hapa. Na ndio maana tumewekwa na kitambulisho. Ukiwa humu unapiga na kitambulisho chako kuonyesha kwamba hizi ni kanuni mpya ambazo wabunge wa zamani hawajui. Lakini cha pili, mimi nimekuwa nikisema kila siku juu ya uendeshaji wa chama na hasa Chadema. Nimekuwa nikiwazungumza sana humu ndani ya bunge. Nimewaambia siku zote Mbowe ni mkandamizaji. Lakini leo kina Halima wameona, angalia fight ambayo kina Halima wamefight kwa ajili ya Mbowe. Ni kubwa. Nani asiyewajua kina Esther Matiko, kina Bulaya na kazi ambayo wamefanya ya kujenga Chadema kwa nguvu zote. Lakini leo wanateuliwa kuwa wabunge, wameshinda kuwa wabunge wa viti maalum. Mbowe anasema eti chama hakijawathibitisha. Je, Mbowe angeshinda yeye, akashinda Sugu, akashinda Msigwa, wangekataa kuingia humo? Hivi ni vichekesho. Ndio maana tunasema nchi hii chama cha demokrasia ni kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Tukisema hivyo wanatuona kama tumekunywa bendera. Sio kweli, lakini Watanzania wanajionea wenyewe. Hivi nani asiyejua kundi la wanawake lililoingia kwenye bunge kwamba ndo kundi lililoijenga Chadema? Au kwa sababu ya kukosekana hao wanawake wanne ambao naweza kuwataja hapa. Maana pale sio swala la Chadema haiwataki. Pale amekosekana Joyce Mukia. Amekosekana mtoto wa marehemu Ndesamburo. Ushana, amekosekana Grace Kiwelu. Amekosekana Suzani Kiwanga. Wale wangekuwepo pamoja na Suzanne Lyimo, Mbowe asingesema chochote, mimi namuelewa. Ila kwa sababu sasa wale wanne hawapo, ndo anapiga kelele kuwakataa wengine. Kitu ambacho sio fair kabisa. Sasa watu watakaobainika kuulizia kibunge kuna utaratibu. Ikishaundwa kamati, spika umemsikia pale amesema kwamba kwanza wizara ziundwe, alafu ziundwe kamati ya maadili na haki za bunge. Ikishatengenezwa hiyo wataitwa na watapewa adhabu kama ambavyo watu wengine wamewahi kupewa. Kwa hiyo hilo mimi sina shaka nalo hilo.
Kutoka hapa katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma tunakuwa hatuna ziada. Hii ni UhondoTV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, aliko nyuma ya kamera ni Fadhili Komba. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri zaidi. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV. Asante, hadi wakati mwingine.